Hii ni Tanzania Tour Guides Awards Challenge mwaka 2020. Tuko kwenye mzunguko wa kwanza wa challenge hii. Katika kipindi kilichopita tuliona washiriki wanne wa kwanza wakionyesha ujuzi wao kwa majaji. Leo basi, twende tukaangalie washiriki wanne waliobaki. Tukiwa bado ndani ya hifadhi ya Serengeti, washiriki wataondoka na majaji kufanya game viewing. Je, watafanya vizuri kupata points kutoka kwa majaji? Lakini kabla hatujawatambulisha washiriki wetu, tumsikilize tena Chief Judge.
Kawaida kama jaji kwa washiriki wetu ninaangalia driving skills, ninaangalia interpretation skills, naangalia narration skills, wanawezaje kuongea, how can they, wanawezaje kufanya hiyo tour, I mean, tour kuwa enjoyable, sababu tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy. Kwa hiyo ni jinsi gani huyu mwongoza utalii atakuwa creative kuweza kufanya sisi tukafurahia tour yetu kwa kuzingatia mbinu zozote za uongozaji wa kuongoza watalii, tunaangalia skills zake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakuwa tunaviangalia hivyo pia. Bado kuna challenge nyingi ambazo ziko mbele yetu. Tunamaliza game, kwa hiyo leo tunamaliza challenge ya game drive ya ile mnaita kutembea na magari mbugani kuona wanyama kesho. Baada ya hapo tunategemea kwenda kufanya walking safari tuweze kutest ability yao kuweza kututembeza katika mazingira ya wanyama. Tunaendelea kuwa na challenge nyingi, na mwisho kabisa tutakuwa tuna challenge ya interview ya mwisho ambayo tutaifanya nadhani siku ya Jumanne, kusudi tuweze kujua sasa ndo tunafanya na ndo tutakuwa tunamaliza. Kwa hiyo bado tuna changamoto, tuna challenges zinaendelea na challenge nyingine zinatokea jinsi tunavyozidi kufikiria, kwa sababu this is a field challenge. Kwa hiyo tunakuwa flexible. Kuna changamoto nyingine zinatokea tunaamua kuzianzisha. Kwa hiyo yeah, napenda kuwaambia Watanzania kwa ujumla kwamba hawa washiriki ninawaita best out of the best. Nimekuwa nao kwa siku hizi mpaka saa hizi siku ya 10 hii, wanaonyesha ni jinsi gani wanafahamu kazi yao. Mtu naangalia wako na respect, wana knowledge, wana skill ya kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku tunategemea kumpata mshindi mmoja kwa category ya male ambaye ni bora kuliko wote, sababu hawa ni bora. Kwa hiyo tutapata mtu ambaye ni bora kuliko wote, tutapata katika category ya wanawake ambaye ni bora. Kuna category nyingine upcoming woman, female guides, tutapata ambaye ni bora. Kwa hiyo tunategemea kupata maguide bora ambao watakuwa kioo na wataweza kuimpress maguide wengine kuweza kufanya vizuri katika hii tasnia ya guiding au guiding profession. Tulikuwa tuna washiriki wanne ambao walituchukua kwenye game drive. Kwa kweli walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuweza kutuonyesha skills na knowledge yao katika guiding kwenye hiyo National Park ya Serengeti. Kwa hiyo tunategemea leo pia washiriki wale waliobakia wanne waweze kututembeza na kutuzungusha kuweza kutuambia kitu kilichopo kwenye Serengeti. Tumechagua ruti ambayo ni ndefu. Tunategemea ruti hiyo tutaona wanyama wengi, tutaona mazingira tofauti, tutaona vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kupata the most out of the guides kwa siku ya leo.
So hello guys, we're still in the middle of the game drive. And I see your faces a little bit down, so I bet you're hungry. So I think I need to give you something that can pull up your mood.
Yeah.
And so I have coffee, I have tea, I have a gin and tonic, I have water and some snacks as well. So you can have something a little bit before you go back to the lodge.
Great. Can I have something? Surprise me.
Ah, okay. Hakuna matata. Just a minute. Yeah, lazima. There are so many. Find Something for you to look.
something for us to look.
So in this time of the day, lions spend their time just resting.
So they might spend even 20 hours just resting and sleeping, like sleeping, waking up, just walking around in some areas. But they hunt most during the night. I mean, from late evening, during the night, and very early in the morning. This is because they have clear vision when the sun is down. Do you see an oxpecker from the closer part? So that's a red-billed. Yeah, that's a red-billed oxpecker.
Huyu amechoka, yani ashapigwa, ashakosa mishale mingi sana kama binadamu.
Can you guess the age of the buffalo laying down?
This one?
Yeah.
No. Tell me.
Approximately 22. So it might be having 1 year remaining with it. Mbogo. Na mara nyingi hawa wanyama huwa wanaishi kwa makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni mara chache sana kuwakuta wakiwa wamekaa wenyewe. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba watakuwa wametengwa na kundi lao kwa sababu labda wamezeeka ama kwa hiyo wakiwa wamezeeka kwenye kikundi, wale wengine wanaamini ya kwamba hata wakiwa wamevamiwa aidha na simba ama chui, wanakuwa hawana nguvu ya kukimbia. Kwa hiyo ndo maana hawa wametengwa na wengine, na hawa ni wanyama ambao ni wakali, yani kwenye wanyama watano ambao ni wakali, pia hawa ni wanyama wakali sana. Wanapatikana kwenye maeneo mengi, lakini hili ni eneo la Seronera. Ni katikati kabisa ya Serengeti na ndipo tulipowaona hao.
It's so much.
Karibu.
Is it safe kwa mimi kukaa nimesimama nje while I take the popcorn?
Kabisa. If there's anything, I'll boom.
All right. Thank you.
You're welcome. Cha ulevi.
It's not.
Okay.
Yeah, I'm very hungry, so give me a lot of jeans going like.
Good afternoon, how are you?
Good, sir. So, yeah, up here I see a snake eagle, which is actually a black-chested snake eagle. And these are quite one of the very unique eagles that have adapted a dangerous work out here. So, talking of the snake eagles, the name actually comes from what they feed on. So most of their diet comprises of the snakes. It doesn't matter which one. They can be venomous snakes, non-venomous snakes, lizards, mouse, anything they can catch, but then they go extra mile on hunting even dangerous snakes. So to really do this, you need an adaptation. You need weapons. And with the snake eagles, they are actually equipped with these very long talons, very hooked and sharp beak, but also a binocular vision eyes. So for eagles to actually be able to spot where the snakes or their prey is, they do what we call aerial hovering or aerial perching, because they spend most of their time on the air instead of perching on the trees. So they are able to actually spot their prey from at least even a kilometer. That means 1,000 meters high. They can spot it down, and they actually will be able to detect an object of 6 millimeter long from that far. But then they are actually known to start flying down to actually hunt a prey by about 450 meters above the ground. So what they do is they fly on the or towards the snake, and they make sure they break the spine of the snake and give it a grasp or a quick bite on the head with the beak so that the snake is not able to attack it. And it's sometimes very risky doing this, because if you miss it, you get attacked by the snake or get a snake bite. So for eagles, it's not a problem yet. The legs of the eagles are bare, but covered with these very protective scales. So even when the snake strikes, it doesn't penetrate at all. This is what the snake eagles do. But then after grabbing it, They take it up in the air, they make sure they kill a snake, then they swallow it straight into their stomachs. The other interesting thing of the snake eagles is actually every bird has a crop, which is actually like a primary digestion stomach. For snake eagles, most of the time they don't use it. They instead swallow the food straight into their stomachs. But then it's not that they don't have crop. They have it. Crop is actually like put along their necks, so it's located like surrounding their necks, so not same to other birds where it's actually about just in front of their chest. And that is how it actually works with the snake eagles. So there can be various other types of snake eagles, including brown snake eagles, which also does the same thing. But the specific black-chested snake eagle is actually the one that hovers along in the skies looking for the prey, which is different from brown snake eagle, who actually perches on top of the very high tree or like branches to scan from there. This tells a bit of the difference between these two eagles. So just see from that point and learn. And like their eyes are so magnificent, an ability to see more than they are known to see, for they are believed to see at least 8 times better than humans. So this is quite an adaptation. Imagine you see like this, and birds do see colors as we see. So think of seeing 8 times better than what you see. That is quite an adaptation for a bird.
That's wonderful.
Yeah.
Thank you.
Thank you very much. Hope you enjoyed it.
I enjoyed it.
Any question about it?
Not really.
Hello guys, my name is Nora. You are welcome to Kilimanjaro Car, which means, you know, Kilimanjaro is the roof of Africa. So feel like you are on top of Mount Kilimanjaro, even though you didn't climb, maybe. So feel like you're there. Karibu.
Thank you. Thank you.
No, because I don't see the color of legs.
Yeah, but the
I can see the beak.
Beak is bit yellow, yellowish.
A bit yellowish.
Just a goshawk. Can you confirm that?
Let me confirm from the book. Yeah. When the giraffe move, it's like they, you know, have you ever seen these ladies like they're in a studio and then a cameraman taking a picture? How do they do, like, how do they posing? Have you seen that? So same applies to giraffe. You may sometimes when the giraffe, it's like giving you a pose to get a good picture.
So they are having a swagger.
Yeah, like swagger. We call it swagger in Swahili. Can you say swagger?
Yes, swagger.
Yeah. Also, they've got these eyelashes. So when it comes to us ladies, you know, we sometimes put the artificial one. Yeah, so those are things that it's quite interesting from us, and then taking the action, like, you know, we ladies, we're going to be get married and take care of our family and stuff like that when we start raising up our kids. So we should be very careful with our daughters. Same applies to giraffe, what giraffe do. Yeah.
They're protective.
Yeah, of course. Yeah.
That's super.
That's a wildebeest. It might be wildebeest.
I said dead wildebeest.
Yes, dead wildebeest.
You think someone killed it or just died it by itself?
No, it might be the predator was killed maybe this morning.
So if that was killed by a predator, which one probably?
Yeah, predator like
You think it's a lion, hyena?
It might be lion. Wale ni tembo. Alafu unajua wale ndo wanyama wakubwa wanaotembea kwenye nchi kavu duniani. Wale wanyama wanaongozwa na yule mkubwa pale. Sasa yule ni mwanamke. Yule mwanamke anahakikisha yani lile kundi lote pale liko katika ulinzi. Hata kipindi kingine, yani wakati wa kiangazi, yani anahakikisha ile grupu limepata maji na wamekula chakula wakashiba. Pia angalia wale watoto, unajua kwa nini wamekaa katikati? Yani wamekaa katikati kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi wao.
Naitwa Eleonora, wengi sana wananifahamu kwa jina la Nora. Nina miaka 24, nimetokea Arusha na mimi ni tour guide. Kwanza I was new kwa field ya kukaa porini. Sikupata muda mwingi sana wa kukaa na wanyama na vitu kama hivyo. Kwa kitu cha kwanza, umepita interview, you attend the interview, luckily you get right, and then unaambiwa sasa tunakupeleka porini kufanya training. And then those trainers, they were not even original from here, they are from Italy. Sasa nikaambiwa, "Nora, today you'll take us out for the game drive." I remember it was a morning game drive. And that happened to Tarangire. Kuna one of the camp is called Olivers. Siku hiyo tukatoka mchana, and then kuna swamp moja is well famous iko kule Tarangire, inaitwa Silale Swamp. Na Tarangire inajulikana kuwa na tembo wengi kuliko hifadhi yoyote iliyoko hapa Tanzania, na ni tembo wale wa pale ni wakubwa sana na they are quite even aggressive compared to the elephant of other national park. Sasa that day tulitoka asubuhi, nikabeba lunch ile breakfast, tukaondoka. Ilivyofika muda wa saa 6:30, I'm just taking my way back kurudi camp. We just pass along the swamp. Kulikuwa kuna tembo. I just surprisingly find a plenty of elephant ambao they are more than 100 at once. Imagine. They started like, they're like everywhere, and the others they were still coming kwa sababu ni mchana, wanakuja kunywa maji. Sasa wakati wanakuja kunywa maji, ni familia tofauti tofauti. Sasa moja ya ile familia jike alikuwa kwenye heat. Sasa tunajua kabisa kwamba dume they normally fight for mating. So what happened there? Kwa sababu sisi tulikuwa katikati, alafu tembo they were like everywhere. Hujui uta reverse ukimbie mbele, nothing you can do. Unajua, so they are like wametuzunguka wote, kwa sababu if ushawahi kufika kule jinsi palivyokaa, yani barabara alafu swamp alafu tembo is like everywhere everywhere. Sasa jike alikuwa kwenye heat. Sasa ikatokea dume mmoja mdogo, sawa, akawa anakwenda kumsogelea ile jike ambayo iko kwenye heat. Akaja dume ambaye ni unajua kabisa kwamba kwa yani hata sio kwa nature tu, hata kwa binadamu kwamba ukiwa na nguvu zaidi ndo utapata vitu, yeah, you will. So what happened there? So ilitokea fight between yule dume mdogo na huyu dume mkubwa. Sasa yule dume mkubwa akaja unajua before hawaja, kuna kitu inaitwa high level of testosterone. Kwa hiyo yule dume anakuwa mwili wake, yani kisaikolojia yote anajua kabisa kwamba sasa I'm going to mate. Sasa what if mwenzako anakuja na kupush, unakuwa more aggressive. So yule mdogo baada ya being chased away, Straight away alikuja kunyooka kwenye gari. Imagine I was driving, alafu nilikuwa mgeni bado, I know nothing. My dear, I just turned back. Kwenye gari, hizi gari zetu kuna friji. Nilitamani niingie kwenye friji, nimeshindwa. Nilitamani niingie pale chini, nimeshindwa. Sasa my trainer alikuwa nyuma yangu, alikuwa amekaa hapa, akaniambia, "Nora, Nora, stop, don't shout, don't move, stop." Nikakaa kimya, namuona tembo anakuja, nikasema, "Mungu wangu, today I'm going to die. So let me take my last breath." This is an experience that I will never forget.
Name is Penuel Tango, originally from Karatu. So, and I am at now 33 years old, and I myself now reside in Mtombo. Yeah, so my best experience is of, I think in 2016, like my second year of guiding, we got into the walking training. So I went out and it's my, I think like a third day of attending a walk.
Favor, naomba, because I know what's coming is quite interesting.
Yeah.
Just put it in Swahili.
Swahili, sawa. Okay, kwa hiyo yani katika vitu ambavyo ninaweza kukumbuka kwa career ya guiding ni baada ya kuguide mwaka mmoja, mwaka wa pili nikaomba kwenda matembezi. Kwa hiyo yule aliyekuwa anatutrain ni Mzimbabwe. Tukatoka pale asubuhi kambini pale Tarangire, Oliver's Camp, tukaenda mtoni na simba walinguruma sana usiku. Lakini kwa sababu mimi nilishaenda matembezi mara mbili tatu, kwa hiyo sikuwa naogopa sana, uoga unapungua. Sasa hiyo siku tukatoka, tukataka kuvuka mto Tarangire, tuende upande wa pili, ukingo wa mto, tutambae nao, alafu turudi, kwa sababu tunafanya loop kurudi kambini. Wakati tumefika pale mtoni, nakumbuka kulikuwa na magaidi wengine ambao walikuwa wanafanya advance ya walking, sasa wanafanya yale masaa ya mwisho ili waqualify kuwa walking guides. Kwa hiyo walikuwa na leader, alafu mimi nilikuwa mwisho. Tumefika pale, what I saw ni, yani nilichokiona tu kwenye macho yangu ambacho siwezi kusahau ni madume watatu wa simba walipanda ule ukingo wa mto, yani kama risasi, wakafunga breki mbele yetu. Hakuna mtu aliyenyanyua hata bunduki, wala hakuna mtu aliyepiga kelele. Kila mtu amebaki anasema tu, "Hey, hey, hey." Simba wananguruma ile, lakini hatukujua ni kwa sababu gani. Kumbe walikuwa wanakula, alafu wana watoto. Kilichofuata ni majike wengine kama sita walipanda ule ukingo na wenyewe wakajoin wale madume. Kwa hiyo yule walking guide akakaa mbele, akatuomba, hakuna mtu kukimbia wala usifanye shingo hivi, angalia macho ya simba, usiende mahali popote. Kama nikiwaambia sogea nyuma, utasogeza hatua moja. Kwa hiyo tulifanya hivyo at least, yani na uhakika sio chini ya nusu saa tumesogea. Simba ukisogea hatua moja, na yeye anacover ile hatua moja. So we were moving, tunasogea muda unafana, yani hatua ni ile zile kama nusu saa. Machozi yalitoka yakakauka. Nilisema kwanza, nimefuata nini huku? Ninatafuta nini kwenye matembezi? Umeshaona, na bado ndio nani nimeapply. Unajua uoga unatokaga. Nilikaa na wale simba nikaona, ah, kumbe hawa nao hamna kitu bana. Nusu saa nzima hii hawajamng'ata hata mtu mmoja. Simba kama tisa, kwa sababu wajike walikuwa sita na madume watatu. Alafu upande wa pili wa mto watoto wale wakawa wamevuka ukingo, wanaangalia wazazi wao wanafanya nini. Kwa hiyo tunaita ku back up, unarudi nyuma taratibu, unarudi nyuma taratibu mpaka mnyama ana give up, anaona sasa huyu mtu ameshaonyesha heshima. Wakaondoka moja moja, moja moja, wa mwisho akakimbia kabisa, akavuka na mto akaenda upande wa pili, alafu wakaanza kunguruma, na sisi ikabidi kwanza tupumzike kidogo, kwa sababu kila mtu alikuwa hana nguvu na hajaamini kitu gani kimetokea. Kwa hiyo since then kuna kitu kama kimenitoka. Sisemi kwamba nina uwezo na wanyama, lakini kuna ule uoga wa kwamba yani kumwogopa mnyama, ile kitu mimi imenitoka. So I can walk, track elephants, lions, except hippo and buffaloes. Kiboko na mbogo, hawa wanyama huwa ninawapa heshima ya juu sana. Ila hawa wengine kuna namna ukifanya Uko salama kabisa. Kwa hiyo hata Mtanzania unaishi na wanyama, usiogope kiasi hicho.
Leo tumekamilisha mzunguko wa kwanza wa washiriki wetu wote nane, ambapo walikuwa wakifanya game viewing kwa wiki nzima. Tutaelekea Ngorongoro kwa ajili ya mzunguko wa pili. Washiriki watatakiwa kufanya challenge ya walking safari, ama ikimaanisha washiriki watawatembeza majaji wetu kwa mguu katika hifadhi ya Ngorongoro. Usikose kufuatilia. Hii ni Tanzania Tour Guides Challenge mwaka 2020. Tanzania, tuko tayari.